Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukrani sana kwanza kwa wale ambao wana subscribe katika chaneli yetu, lakini pili ni shukrani sana kwa wale ambao wamejua thamani ya elimu ya tiba kisha wakasubscribe. Na pia namuomba Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye amesubscribe katika chaneli yetu, Allah amjalie kila analolifanya, kila analolisoma katika chaneli yetu basi liwe kun fayakun. Ikitokea aenda kuwasaidia watu kutumia masomo ambayo tumefundisha, basi Allah ajalie yawe kun fayakun. Kwa nini? Kwa sababu mpaka yeye ametumia muda wake kusubscribe, na maana ameelewa umuhimu wa elimu ya tiba. Kwa hiyo yote ambaye atakafanya katika elimu ya tiba hizi ambazo tunafundisha, basi atafanikiwa insha Allah biidhnillah. Kwanza, faida ya masomo ambayo mimi naelekeza ni masomo ambayo mimi mwenyewe nimeyafanya ndani ya miaka mingi sana nikiwa mdogo, mengine nimeelekezwa na maviumbe, mengine yameelekezwa na walimu wakubwa katika ulimwengu wa tiba. Ni vitu ambavyo mwenyewe nimefanyia majibu na nimepata majibu chanya. Nimefanyia tiba na nimepata majibu chanya. Kwa hiyo nakupendeni sana wale wote ambao mmesubscribe katika channel yetu, lakini Mwenyezi Mungu ajalie kila mtu ambaye alichukua somo katika channel yetu basi liwe kun fayakun, na atibie vizuri, ajitibie vizuri, apone, na kama ni mgonjwa mvuto na nini na nini, basi mivuto hiyo iwe miongoni mwa mivuto ambayo inaleta wateja wengi na kwa wengi sana. Leo somo letu la leo ni nitakuelekezeni kiumbe ambayo nitakuelekezeni jina la kiumbe ambao ukilisoma atakujia kiumbe na atakupa unachokitaka. Kwanza kabisa hii njia nitayoelekeza haitakiwi kufanyiwa nyumbani. Inatakiwa uifanyie katika dhehebu lako. Kama ni msikitini, wewe ni Muislamu msikitini. Kama ni Mkristo lifanyie kanisani. Kama hauna dini, kama ni Budha, kama ni nani, basi lifanye njia katika sehemu ambayo wewe unafanyia ibada yako. Sawa sawa. Kwanza kabisa hii njia ni miongoni mwa njia kubwa ambazo zenye majibu ya haraka. Kama kweli unataka kitu kikuletee pesa, kama kweli una nia ya kuhitaji majini ya kuletea pesa. Maana kuna baadhi ya watu wananipigia simu wananiambia elekeza njia mtu afanye apate kiumbe kimpe pesa. Kwanza, miongoni mwa elimu ngumu katika ulimwengu ni elimu ya maviumbe. Elimu ya viumbe, kwanza utakuwa ujasiri, uwe na kinga, mwili wako usiwe na kiza na uwe na mvuto wa kutosha. Unaelewa? Kama hauna, una kifungo katika mwili wako, usifanye elimu ya majini. Kama hauna kifungo katika mwili wako, ukifanya elimu ya majini itakutolea majibu na itakuzingatia vizuri. Kwanza unatakiwa ufanye mchezo huu ndani ya siku 9 au siku 7. Unaenda msikitini au unaenda kanisani, unakaa peke yako baada ya swala au baada ya maombi yako, lakini fanyia asubuhi. Unakuwa unasema jina hili ya Buduh. Wengine wanamuita Beduhi, lakini wewe sema ya Buduh. Huyu ni jini ambaye yeye utakuwa unamsoma kwa kila siku mara 4000. Usitaje jina lake mara 4000. Lakini kipindi unafanya zoezi hili usile venye roho, usimsengenye mtu, usimtukane mtu, toa sadaka. Utakuwa unaenda baada ya swala al-fajr, utakuwa unasema hilo jina ya Buduh, ya Buduh mara 4000. Lakini katika kila 100, katika kila 1000 unasema ya Buduhu hati alfutuhu. Kila ukifika 1000 unasema ya Buduhu hati alfutuhu. Sawa sawa, kila 1000. Baada ya siku ya 10 ya kazi yako atakujia kiumbe. Sio hapo ulipokaa, utapokuwa unatoka katika sehemu ambayo umetoka, atakujia kiumbe na kondoo. Atakuwa na kondoo, lengo la kukuchanganya yeye, usimwelewe kwa huo wakati, kwa hiyo siku usimwelewe yeye alivyo. Lakini kadri unavyozidi kumzoea atakuwa anakuja yeye anavyotaka. Kazi ya huyo kiumbe, atakujia kiumbe mzuri sana, ni mstaarabu sana. Atakwambia unachokitaka. Kama ni pesa utamwambia, kama unataka mke wa kijini utamwambia, lakini pia atakupa pete ambayo yeye utatumia namna ya kumuitia na atakupa masharti yake. Baada ya siku ya pili utapita njia nyingine ambayo sio hiyo, kwa sababu huyu kiumbe upite njia yoyote, wewe utakutana naye na atakupa unachokitaka. Sawa sawa. Hii njia ukiifanya vizuri kwa usahihi, atakujia jini ndani ya siku 10 na atakwambia unachokitaka. Sawa sawa. Hili ni miongoni mwa njia ngumu ya kiumbe, lakini jini huyu ukimfanya kwa usahihi na ukimuita kwa usahihi, atakuja kwa njia ya kondoo au atakuja na kondoo na atakupa unachokitaka. Ya Buduhu unaisoma mara 4000 kwa siku, lakini asubuhi, yani fajri, Utasoma mara 4000. Lakini katika kila 1000 unasema ya buduhu hati alfutuhu. Sawa sawa. Hii ni miongoni mwa njia ngumu, lakini njia rahisi kwa wale ambao jasiri. Kama utaita jini, kama ulitaka kuita jini, basi cha kwanza uwe una mwili wako umefunguka, hauna kiza. Lakini cha pili, mwili wako uwe miongoni mwa mili ambayo haigombani kati ya kiumbe wa kwako na mizimu yenu ya asili, kwa sababu mizimu ya asili kama hujui namna ya kuyaondoa, kuita viumbe, hakuna kinachokuja. Lakini pia ukiwa na mikosi hakuna kinachokuja. Ila vizuri zaidi katika hizi elimu za majini ufanyiwe na mtu mwenye asili ya tiba, au ufanyiwe na mtu ambaye hatakuongoza katika hiyo elimu. Ukifanya mwenyewe, aidha tunaweza tukamtengeneza chizi mpya katika ulimwengu. Baada ya kusema hayo, amani iwe juu yenu na nakupendeni sana. Shukrani, lakini msisahau kusubscribe. Asante.